Hayawi hayawi sasa amekuwa, ilikuwa miaka, miezi, siku, sasa hivi imebaki saa tu. Na ukimwangalia ambako tuko na Presida, Rais wa Bongo Flava Abdallah Hamisi Ambua, pia ni hosti wa shughuli nzima ya leo. Abdallah, kwanza hili umelipokeaje leo kuwa hosti mzee wangu?
Nimelipokea kwa furaha kubwa sana na pia naishukuru serikali kuona kuna haja ya mimi kushiriki kwa namna ya kipekee kwenye usiku adhim, usiku ambao tumeusubiri kwa miaka mingi sana. Hii inaonyesha kwamba kazi ambayo tunafanya vijana, serikali wanaiona, sio kupitia Wizara ya Sanaa, Tamaduni, tumeona kuna haja ya Dullah Planet kushiriki. Nami pia nimejitoa, nimehudumia Bongo Flava kwa miaka zaidi ya 13 sasa. Kwa hiyo palikuwa hakuna namna, yani kati ya vijana ambao ulitakiwa wachague wasimame kwenye usiku wa tuzo za muziki Tanzania, Planet tunamwacha vipi? Yani haiwezekani. Yeah.
Mzee umependeza sana, vyuti vimekaa, kiatu umetukomesha mzee, kama wewe ndo kuchukua tuzo sasa, sio hosti tena sasa.
Kwa sababu sisi tunasimama pale mbele tunaonekana na watu, so inabidi tupendeze. So Willy the Tailor, mkali wa hizi kazi, akasema bana Planet, sikiliza bana, inabidi pale tuende kama watu fulani hivi special. So namshukuru, amenitengenezea kitu kizuri sana, classic. Oh yeah.
Presida, kwa sababu wewe upo kwenye game kwa muda mrefu, haya maswali kuhusiana na tuzo unaweza una majibu mengine kwa watu ambao wanataka kusikia. Labda tuzo zimekuwa zina watu wanakosoa kosoa sana, tuzo zimepewa muda mfupi, tuzo wasanii wanajitoa, tuzo labda vipengele vyake vimekuwa vina changamoto. Una comment gani kuhusiana na hayo yote kwenye hizi tuzo za leo ambazo zinaenda kugawia?
Kwa sababu kwanza huo ndo uhalisia wa maisha. Katika maisha hauwezi kuwa perfect 100%. Hiyo ndo sifa ya mwanadamu. Lakini pia naielewa serikali ama naielewa wizara ama BASATA kwa haya machache ambayo yametokea hizi hitilafu, kwa sababu pia ni muda mrefu tuzo hazijafanyika. Kwa hiyo nafikiri hizi pancha pancha wanaziona na tuzo zijazo watafanya vizuri, na uhakika huo maoni wanachukua, tunawaelekeza na wametuahidi zitakuwa ni tuzo endelevu. Kwa hiyo acha tuone nini kinafata, itakuwaje. Najua kila mtu anataka kitu kizuri. Kwa hiyo naamini taratibu itaenda itakaa sawa.
Any surprise kwenye usiku wa leo tuzo, nisikuchoshe mzee?
Surprise haisemwi, lakini nawaahidi mazuri. Tumejipanga, burudani ya kutosha, wakaribie sana. It's a beautiful night, usiku wa kihistoria.
Big time mzee.
Big time bro.